Waeleze wanahabari mchezo ulikuwaje na labda hizo sababu.
Of course kila mtu aliona, yeah, tulikuwa na strategies ambazo tulikuwa tumeset zilikuwa zimeelekea kuwa vizuri, lakini nimekuwa very much disappointed na officiating. Of course siwezi nikasema direct, lakini kila mwenye macho kaona, na maamuzi mengine kusema kweli ameweza kudiscourage kutuona kwenye mchezo, kupata red card kwenye foul ambayo hakufanya tackling, ilikuwa mtu amegongana tu, sio kama intentional amemtegea. Kwa hiyo ni mchezo niseme tu na respect, lakini na akili kwamba man of the match leo ni mwamuzi sijui nani anaitwa Mwandembwa sijui nani. Kwa hiyo game ndio ilikuwa hivyo, tumepoteza, tunapongeza Yanga, hatuna cha kusema, hakuna cha kulaumu kwa sababu tumefanya mistake, ametumia na msaada mwingine umetokea, basi.
Waeleze wanahabari mchezo ulikuwaje na labda hizo sababu.
Of course kila mtu aliona, yeah, tulikuwa na strategies ambazo tulikuwa tumeset zilikuwa zimeelekea kuwa vizuri, lakini nimekuwa very much disappointed na officiating. Of course siwezi nikasema direct, lakini kila mwenye macho kaona, na maamuzi mengine kusema kweli ameweza kudiscourage kutuona kwenye mchezo, kupata red card kwenye foul ambayo hakufanya tackling, ilikuwa mtu amegongana tu, sio kama intentional amemtegea. Kwa hiyo ni mchezo niseme tu na respect, lakini na akili kwamba man of the match leo ni mwamuzi sijui nani anaitwa Mwandembwa sijui nani. Kwa hiyo game ndio ilikuwa hivyo, tumepoteza, tunapongeza Yanga, hatuna cha kusema, hakuna cha kulaumu kwa sababu tumefanya mistake, ametumia na msaada mwingine umetokea, basi goli tumefungwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.